Siku tatu baada ya mahakama ya rufaa kuruhusu hazina ya malipo ya uzeeni NSSF nchini Kenya kuongeza kiwango cha makato ya pesa za kila mwezi, hazina hiyo sasa imewataka waajiri kufuata agizo hilo. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari nchini Kenya, mwenyekiti wa bodi ya NSSF Anthony Munyiri amesema kuwa sheria hiyo ya makato ya 2013 itaanza rasmi mwezi huu. Ongezeko jipya kulingana na sheria ya NSSF mwaka 2013 ni mara 10 ya kiwango cha sasa cha pesa ambazo kila mwajiriwa na mwajiri huchangia NSSF. Hii inamaanisha kuwa mfanyakazi anayepokea mshahara wa shilingi 15,000 atakatwa shilingi 900, yule anayepata shilingi 18,000 atakatwa shilingi 1,080, huku yule ambaye anapata mshahara wa zaidi ya shilingi 18,000 akikatwa shilingi 3,000 kila mwezi.
Personally, I don't have an issue with the increase. My problem will be, will the salaries be increased? Yeah, because if the salaries won't be increased and my cost of living won't go down, then it means the increase won't be making sense. And also the other question is the return on investments, because I'm being told to contributing for my retirement. What will be the return on investment? Will it be worthwhile to increase the contribution to 2,000? Definitely it will have an impact, because at the end of the day, that means less money to my pocket. Yeah. So if it's less money to my pocket, that means at the end of the day, I need to adjust my cost, my life, my expenditures, and how my cost of living will just be affected.
Huenda hatua hii ikawaongezea Wakenya masaibu mengine, ikizingatiwa kwamba tayari wanapambana na gharama ya juu ya maisha. Japokuwa shilingi 2,000 hazinunui chakula cha siku moja kwa familia nyingi nchini Kenya, ni pesa ambazo zinahitajika kujazilia kwenye mahitaji ya msingi kama bei ya juu ya maji, umeme, chakula na kadhalika.
Hiyo mimi naona ni mzuri, sababu hiyo pesa yenye wanaongeza haipotei, ni pesa yako wanawekewa. Baadaye hata zenye tunatolewa, tunakatangwa saa hii 200, ukienda retire, ukiendea pesa yako si unapewa. Sasa ukiwekewa zikiwa mingi sioni ubaya wake, lakini tunaomba pia wasimamizi wa hizo shirika kama NSSF na hizi zingine wakuwe honest, wafuate ile maadili ya public ethics, ndio mambo ikuwe mzuri.
Kisichofahamika na wengi ni kuwa kwa kila pesa anazolipa mfanyakazi, mwajiri hutakiwa kuongeza kiwango sawa na hicho. Kwa sasa malipo ya lazima ni ya NSSF, hazina ya bima ya taifa ya afya NHIF na mpango wa malipo ya kustaafu RBA. Pesa hizo zote huwa mzigo kwa mfanyakazi na mwajiri wake, kila mmoja.
Si jambo baya, lakini kulingana na venye hali ya maisha iko, wananchi wataendelea kuumizwa zaidi. Kwa hivyo hiyo ni mzigo kubwa wananchi wanaendelea kuwekelewa, hasa hii wakati venye hali ya maisha imepanda.
Wakati huu ambao waajiri wanajikakamua kutowafuta wafanyakazi baada ya athari za mkurupuko wa COVID-19, kuwaitisha malipo ya juu huenda kukachangia baadhi yao kufunga biashara. Waajiri wengine watakaohisi kulemewa na malipo hayo huenda wakawafuta wafanyakazi wao.